Na kuuza mafuta.
Baba, baba, mwanangu, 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 hawa hatuwapi goli tano, hawa mbili tunawatoa, msema tano tunawakosea.
Lakini ni waahidi hawa ndugu zetu viamba mkumbe ambao saizi wanaburuza kia, shughuli yao imeisha. Yeah. Ndo thamani yao mbili, hawa hawastahili kufungwa mbili.
Hawa mbili
Hawa viamba mkumbe wanaburuza mkia.
nisikize sasa niongee nisikize mwanangu, nisikize mwanangu, hawa tano hatuwapi, hawa tunafunga hizi mbili.
Watafungwaje mbili hawa?
Ukisema tano hatutopata tano kwa wao.
Kwa nini?
Nisikize kwambie
Hawa wabovu tu kama wabovu wengine, hawa viamba mkumbe tu.
baba, baba,
Hawa walimanyanya tu. Kwa hiyo mimi naamini tutawagonga goli nyingi sana. Yaani sisi tumezamilia ubaya na ubaya tutaenda kutimiza pale Lupaso.
ubwela.
Hatuwezi kucheza na Waarabu vibonde kama hawa wanaburuza kia kama hawa viomba mkumbe wetu hapa nyumbani, alafu tukawafunge goli moja kama Bravo.
Najua
Itakuwa ni aibu.
najua
Saa hizi Simba kuwa nafasi ya pili ni aibu. Ukweli blaza, ni aibu Simba kuwa nafasi ya pili. Tulikuwa poti namba 1. Leo hii rafiki yangu mtu alikuwa poti namba 3, leo anaenda kuongoza kundi bado. Hii ni aibu. Kwa hiyo kuonyesha ubora wetu, kuanzia mechi ya 4 Simba anaenda kuongoza kundi. Tuliongoza kundi mbele ya National Real. Leo tushindwe kuongoza kundi mbele ya viamba mkumbe hao. Eti leo hii mtu kutoka hapo Tunisia, kutoka hapo Algeria akaongoze kundi, sisi tusiongoze kundi. Hii ni aibu. Na ahidi mechi ya 4 Simba anarudi kileleni, anaongoza kundi kama kawaida. Hatuwezi kuongoza kundi na wauni wauni. Ila hawa waliokuja mapema wameleta flash yao. Tutaikagua tujue hii flash ina ubora ama fake pale siku ya Jumapili. Kama fake utaona pale. Wanaweza kala zile za Oloya pale goli 7 anaweza kachezea pale. Kwa sababu wamekuja mapema. Sasa kama wamekuja mapema, sio wamekuja maangamizi. Sasa tutawaacha hao. Tripoli wamekuja na mabaunsa, mabaunsa wamewacha nje pale wakati wanaondoka airport hawakuwasindikiza. Sasa hawa hawakuja na baba Musa, wamekuja wenyewe, wamekuja kuzoea hali ya hewa ya Tanzania, wamekuja kutuzoea Simba. Sasa kutuzoea kwetu tutawaangamiza siku ya Jumapili.
Izele Patrick Mwenda, Young African.
Hao si ndio sawa maajabu ya kenge kukimbia mvua unaenda baharini. Yaani mvua inapiga tata, utaki yale matoni unaingia baharini. Hivi unamkataa Kibwana Shomari kumpanga unamleta Mwenda. Mwenda anacheza position gani? Mwenda si fullback wa kulia. Sasa sikuna Yao Kouassi pale. Sasa Yao Kouassi pale wewe anawekwa benchi na Kibwana Shomari. Leo jiulize huyo Mwenda anaenda kucheza position ya nani? Kamkimbia Shomari Kapombe mwenye miaka 38 anakaribia 40. Leo uko na mtoto wa miaka 28. Yeye atapata nafasi pale. Yaani mpaka yale matege yaumie ndio yeye apate namba. Yale matege pale yaumie yeye ndio apate namba. Mtu kapaka bleach kwa sababu ya kazi, wewe mnamletea maziara, huyo ndio Yao Kouassi. Kwa hiyo binafsi kama Kibwana akakosa nafasi, wewe uliokuja nani? Kwa hiyo naamini yale ni maajabu ya kenge kukimbia mvua kuingia baharini. Ndio kitu alichokifanya.
Anasema ana uzoefu wa mashindano ya kimataifa.
Nani?
Patrick.
Mwenda. Uzoefu mashindano ya kimataifa, Chama hana uzoefu. Chama uzoefu hana. Chama sule pale sasa hivi imekuwa vile vidude vinavyouzwa dukani wanavyokula watoto. Kweli si kweli? Sasa hivi kuna Mwamba wa Lusaka pale. Mwamba wa Lusaka analala kwenye benchi. Eti Mwamba wa Lusaka analala kwenye benchi. Kuna mchezaji tena? Yaani unaambiwa hapa Tanzania kuna timu tatu. Nakupa takwimu hapa, timu tatu. Ukitaka chuo cha mpira, nenda Azam FC utafundishwa mpira. Ukishahitimu njoo Msimbazi. Ni daraja la kutoka kwenda Ulaya. Kama ukitaka kumaliza mpira, nenda kule Kigoma mwisho wa reli kule. Kule unaenda kumalizia mpira, kutoka hapo unaenda kulima miogo nyumbani kwako.
unakwenda jiji.
Kwa hiyo pale ameenda Kigoma mwisho wa reli. Ila ninachosikitika ni msiba mzito kwa umri wake miaka 22, anaenda kumaliza mpira mapema. Inaumia sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mzito sana. Anaenda kumalizia mpira ndugu yangu. Sasa kama anaenda kumaliza mpira saa hizi, jiulize inakuwaje? Sasa Mwenda umri wake sio kwenda kucheza ile timu. Ile timu ya watu ambao wameshapotea. Sawa? Timu wameshapoteza mwelekeo. Sasa kama wamepoteza mwelekeo kuna nini? Kuna maisha hapo. Kwa pale mwanangu kashafika Kigoma mwisho wa reli, namuonea huruma sana. Na sitatoka asubuhi nilivyoona kwenye post kwenye mitandao ya kijamii tayari kashaajiliwa kule. Na sio kaajiliwa, yule kapelekwa kwa mkopo kule, lakini ule mkopo ndo anaenda kummaliza. Sasa ataenda kuwa mfanyakazi wa kufua nguo za nani kule tena? Kule kuna mpira kule. Kule mpira utakuwa hakuna. Kwa hiyo Mwenda ameenda mwisho wa maisha yake. Kama Chama alivyoenda mwisho wa maisha yake, na Patrick Israel Mwenda ameenda mwisho wa maisha yake kule Jangwani. Lete maneno mengine. Hilo nishamaliza, lete swali lingine.
Leo tumeshuhudia Simba akiendeleza hamasa zake, pengine hakuna kwa maandalizi haya klabu kutokea nchini Tunisia Sfaxien, tutarajie kitu cha namna gani?
Isha.
Kwanza hawa eti hivyo unavyoita wewe. Hiyo ni flash tulikuwa tunaitafuta muda mrefu, sasa imetokea flash kutoka Tunisia. Tunataka tukaijaribu hii flash fake ama original. Maana flash hizi tunayo original hapa GB 64. Sasa tumepatiwa GB 68, tunataka tukaikague kweli hii GB 68 pale Benjamin Mkapa. Tutaweka zile nyimbo zetu tuone zitakubali, zitaitika.
Ushauri wangu Alikamwe, kwa kile nilichokiona pale Terminal 3, namuomba kama alivyojiuzuru mwanzo wa msimu, basi ile kauli yake irudie.
Na nyinyi mnaamini Yanga imeshuka uwezo?
Alikamwe kajiuzulu.
Hawana timu. Sio kushuka, hawana timu kabisa. Hawana timu sababu mechi waliocheza na wale Waarabu pale Algeria, Waarabu wale tungepewa sisi.
Ilikuwa niona wewe unachoongea Yanga yani, kwani uioni?
Waarabu wale tungepewa sisi. Simba alikuwa anaenda kuchukua pointi 3.
Kwani Yanga uioni imeshuka?
Hata on target moja hawajapiga.
Yanga uioni imeshuka?
Kama hata on target moja hawajapiga, unafikiri kuna nini?
Yanga imeshuka kiwango sasa hivi, kwani
On target hata moja hawajapiga bana.
Timu sipo akina.
uioni?